Harmonize baada ya kutoka Marekani anasema kwamba atakuwa na tour yake huko nchini Kenya, tour ambayo atazunguka kwenye miji tofauti tofauti, lakini pia itaambatana na kutoa support kwa vipaji ama wasanii wengine ambao wapo nchini Kenya, kwa maana ya kushirikiana nao kwa ajili ya kufanya ngoma. Anasema ana mpango wa kutengeneza EP ambayo itaunganisha Tanzania na Kenya. Sasa ameandika hii kwanza kwa kuweka hiyo cover ambayo inasomeka Harmonize Live in Kenya Mseto Festival full December in Kenya. I can't wait. Mmekuwa mkinionyesha mapenzi kwa kiasi kikubwa sana tangu nilipoanza hii safari ya muziki. Nimechagua Disemba hii kuja kuwalipa fadhila. Nitajitahidi kila niwezavyo, at least miji mikubwa 10 nifike. This one will be stadium to stadium. 4 stadium done, tickets out next week. Oh yeah, my first show will be 4th of December Kakamega, kwa maana ya tarehe 4 mwezi wa 12 show yake ya kwanza itafanyika pale Kakamega. But kwa sasa unachotakiwa kufanya nitajie mji ambao ungependa Teacher Asikose fika. Let's go, we need 6 more stadiums. Kupitia hii tour nitahakikisha nashirikiana na wasanii wenzangu wa Kenya kutengeneza EP ya ngoma 5 ambayo nitaita Genge Flavor. Sitoangalia ukubwa wala udogo wa msanii, lengo ni kuunganisha mziki wa Tanzania na Kenya. So please nitajie wa msanii unayemkubali ambaye unajua tukikutana kwenye ngoma kinawaka. Let's go Mseto Festival. For more bookings check with my brothers. Hapa amemtagi mzazi Willy Tuva na wengineo hapa ambao unaweza ukawacheki kwa wewe ambaye unahitaji ticket ama booking kwa ajili ya hiyo tour ya Harmonize huko nchini Kenya. So anasema kwamba plani yake ni kwenda kurudisha fadhila kwa mashabiki wa Kenya ambao wamekuwa wakimsupport. Kama unavyofahamu tena, asilimia kubwa ya wasanii wa Tanzania numbers wamekuwa wanazipata nyingi sana kutokea Kenya, kwa maana ya watu ambao wanasikiliza na kutazama ngoma zao pia. So Harmonize anasema anakwenda mwezi huu Disemba kwa ajili ya kushukuru kwa kufanya hiyo tour yake, lakini pia atashirikiana na wasanii wakubwa pamoja na wachanga wa nchini Kenya kutengeneza EP ambayo anaita Genge Flavor. Anyway, amekuwa busy sana mwaka huu, utafahamu sasa hivi bado yuko huko nchini Marekani ambako anaendelea mwezi huu wa 11 kuna show aliziweka hapo atazifanya. Kwa hiyo inawezekana ukawa ni mwaka mzuri sana kwake, ameufunga vizuri kwa kupiga shows nyingi sana Marekani, lakini pia atakuwa na show Dubai mwezi huu wa 11 na mwezi wa 12 wote anaumalizia nchini Kenya, au sio? So nitapenda pia nisome comment yako hapo kwa wewe shabiki wa Kenya ambaye unatamani kumuona Harmonize anakuja, unataka atembelee mji gani, kama ambavyo yeye ameweza kuandika hapa, akitaka mashabiki pia waseme ni city gani ama mji gani ambao watapenda autembelee na kutoa burudani. Hapo kwenye sehemu ya comments niandikie, lakini pia nikukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti, na hapa YouTube make sure kwamba umesubscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.